Tunataka siku ya tarehe 17 magazeti yote katika taifa la Kenya yaandikwe ya kwamba Ruto kuruto buruguto Ol Kalou, ama tuweze kuandika pia kwa Kiswahili ya kwamba Ruto aonja pilipili Ol Kalou, because we know the people of Nyandarua, they are heroes. Kwa majina naitwa Simon Sankale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Tumebakia na siku moja kabla tuweze kuingia katika uchaguzi wa Ol Kalou. The stakes are too high for William Ruto, na tunaona kwamba katika kipindi cha miezi mitatu he has invested over 20 billion katika eneo la Ol Kalou. Tumeona vile ambavyo ametoa watu ma PS, tumeona mawaziri, tumeona parastatal heads, tumeona members of parliament kutoka maeneo yote wamekienda mahali pale. Tumeona jinsi ambavyo ameweza kuleta matrakta ziweze kuchimba barabara, ameweka vikingi vya stima, tumeona amepatiana mattresses za serikali, tumeona amepatiana maharagwe kutoka kwa hospitali amepeleka kwa wale watu wa Ol Kalou, tumeona akipatiana gases, tumeona ameweka mpaka meli na hata mandege zilikuwa zinapita kule kwa hewa, ambapo wakati party leader alisema they need a base commander ku control hizo helicopters. Tumeona mambo mengi sana, the stakes are too high for William Ruto. Lakini jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba we need peace in Ol Kalou on the 16th of July. Mambo mengi yamefanyika, tunaona kana kwamba psychologically the president is trying to prepare Kenyans for 2027. Tumeona mambo yakifanyika kule Keumbu, vile ambavyo watu walinda mwananchi walipigwa. Tuliona vile mambo yalifanyika kule Nyahururu, Kang'ata akipigwa. Tumeona vile ambavyo kule Kisumu tuliona Sifuna na Orengo akipigwa. It's as if there is a curriculum which is being developed for 2027. Na jana tukaona hata a very close friend of William Ruto anaitwa Mohamed Dagalo, he was sentenced to death by the South Sudanese court na wengine 15. Mimi ombi langu kama kiongozi ni kwamba we need peace in our country. The Inspector General of Police has failed. CS Murkomen has failed. The president has kept quiet wakati nchi ya Kenya inaendelea kuonekana kama inakuwa kama Haiti. It's like a goon state. Ni kama kwamba serikali has failed to control the issue of goons. Ombi langu ni moja tu, hata tunapoelekea katika uchaguzi wa Ol Kalou. Hoteli jana imefungwa officially by the party leader wa DCP Rigathi Gachagua, na tuliona kule katika Ol Kalou, katika mabarabara tukaona makofia yamemwagwa katika barabara za UDA wakisema kwamba hoteli imefungwa, hoteli imefungwa. Sasa hivi ni wakati wa uchaguzi. The president must be prepared to accept defeat on the 17th of July baada ya uchaguzi kukamilika. Ombi langu ni hivi tu, Kenya is bigger than an individual. Tuliona mambo kama haya yakifanyika miaka ya 1990s. Tuliona vikundi haramu kama Mungiki vilikuja vikatumika vibaya, na mwishowe wakati ambapo Michuki strike the whip, tuliona kazi ambayo aliyefanya ni kazi ambayo ilikuwa ni mzuri sana. Aliweza kukamilisha hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba hizi goons zimewacha kusumbua watu. One thing we have learned ni kama vile ambavyo Waiguru alisema, you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Hapo Ol Kalou you have proved it right ya kwamba unaweza kukodisha Mkikuyu lakini huwezi kununua Mkikuyu. Na tarehe 16 itadhihirika waziwazi ya kwamba watu wataamua kwamba hata kama kwamba wamemwagiwa kila kitu, wamemwagiwa mattresses, wamemwagiwa blanketi, wamemwagiwa maharagwe, wameletewa matrakta za barabara, wameletewa mpaka boti kule meli, wameletewa pesa. Hata tunasikia kwamba tarehe 16 kabla uchaguzi kuna machiefs wamepatiwa pesa waende kwa kila nyumba wakipatiana shilingi 5,000 5 5 5 5 5 kutry to compromise the voters. Wengine walikuwa wamepangiwa siku ya kesho kwenda kule State House, over 15,000 people from Ol Kalou waende State House ili kwamba waende mahali pale mpaka jioni wafungiwe vile wanafanyao kufungiwa, asubuhi yake wapatiwe kila mtu shilingi 10,000 10,000 ile kwenda kumpigia yule mtu wa UDA. Mimi naomba hivi tu tafadhali, Your Excellency, this country needs peace. Ukweli wa mambo ni kwamba mlima wa Mount Kenya unasikia Rigathi Gachagua kama kingpin wao, na hakuna vile ambavyo unaweza lazimisha Wakenya wakuchague wewe kupitia Ol Kalou na waweze kuleta furugu katika taifa la Kenya. Sisi tunaomba tu jambo moja, IEBC chairman Ethekon, you tried, ulijaribiwa sana, kujaribiwa sana uweze kucancel this election ya Ol Kalou, lakini vile ambavyo walikuwa wamepanga weekend kuleta fake chaos, Violence. Tumeona hata jana yule ambaye anaitwa Kanini Kega amevamiwa bwana akitoka Ol Kalou baada the end of our campaign, na ilibidi aingie kwa nyumba moja kule Oljororok, amejificha kule. Na tunaona kwamba Wanjiku Muhia, one of our leaders katika DCP, kuna magari zimekuwa zikimfuata fuata fuata fuata, tracing her. Tumeona vile ambavyo kule katika eneo letu la Gilgil wakati tulikuwa tuna ile truck yetu ilivamiwa. Tumeona kule katika Royal Gardens wakati timu yetu ilikuwa pale ikifanya ile strategic planning, waliweza kuvamiwa na kuna mtu mmoja alipigwa mpaka akili yake ikashikana na damu. Mambo haya yote yamekuwa yakiendelea, but the president has kept quiet. It is very very painful that the president has kept quiet wakati ambapo kazi kubwa ya Murkomen imekuwa tu ni Gachagua, Gachagua, Gachagua. Ni kama kwamba yeye ni cabinet secretary in charge of Gachagua. Kazi yake tu ni Gachagua, Gachagua, Gachagua. Kenyans are watching. The international community, tunaomba tafadhali, you need to send observers katika uchaguzi ya Ol Kalou. We need international observers waende kule katika Ol Kalou. Because ikifika kwamba on 16th goons wawachiliwe vile tumesikia His Excellency Rigathi Gachagua amesema katika Facebook yake, ameandika ya kwamba there are 80 members of parliament wamepatiwa each 15 police goons waandamane nao ili kwamba saa tarehe 16 waweze kuvuruga uchaguzi ule wa Ol Kalou. His Excellency Rigathi Gachagua knows what he's talking about. Aliweza kuonya yule Kang'ata asijaribu kukanyaga katika maeneo Ol Kalou na Nyahururu na hakusikia, na kiherehere yake ile alifanya, mwishowe uliona kwamba alivamiwa because he had intelligence from the police, the intelligence from the government. Fellow Kenyans, tafadhali tafadhali, msikubali kuuza urithi wenyu kama vile Esau aliuza urithi wake kwa sababu ya sahani ya ndengu, supu ya ndengu. Sisi wa Kenya, tafadhali tafadhali tafadhali, hata kama ni curriculum is being developed for 2027 using goons, we must reject goonism in Kenya, we must reject violence in Kenya, we must embrace peace, and we must allow independent institutions like the police and the IEBC to do their work without interference. Kanja, mimi namuonea huruma sana Kanja. Kanja ni kama is absolutely clueless about the police service. Ni kama kwamba kuna force ingine inafanya kazi independent from Inspector General of Police. Kwa sababu hii watu wote wanatakiwa everywhere. Hatuoni watu wakipelekwa kotini. Tuliona watu walishikwa kule Keumbu, watu sijui 15. Mpaka leo hakuna mtu ameshtakiwa. Yule mbunge wa Nyaribari ambaye alisponsor hiyo mambo ya Keumbu hajapelekwa kotini. Tuliona kwamba katika maeneo kule katika Kisumu watu wanaonekana waziwazi wamebeba arrows, wanashambulia wale ambao ni watu ambao walikuwa kanisa Orengo na Sifuna. Nobody has been taken to court, kumaanisha these people are working together with the government. Na hawa watu ambao polisi waliambiwa tafadhali, you don't need to wear mask, you don't need to wear plain clothes. Tunaona bado polisi they are still continuing to violate court orders, one court order after the other. Your Excellency the President, this nation needs to have peace. My appeal to you is that kindly allow the Ol Kalou people on the 16th of July to exercise their right to vote for the person they want to vote for. For us, we have been there for the last 3 weeks, and we know the people have decided it's Sammy Douglas Kamau Waweru whom they want to elect as the next MP of Ol Kalou. Please kindly. Na wale viongozi wanatoka Nakuru wanaenda pale, tunajua kuna wabunge kadhaa kutoka Nakuru wanatumika kwenda mahali pale. Tafadhali tarehe 16 tunaomba viongozi wa Nakuru wakiongozwa na Gikaria, wakiongozwa na Irene Njoki, wale ambao wamekuwa wakitumika katika campaigns za Ol Kalou. We are watching you very closely. Tusije kwamba wakuja watoe goons kutoka Bondeni, watoe goons kutoka kule Kaptembwa, watoe goons kutoka kule Bahati, wawapeleke kule katika Ol Kalou ili kuvuruga uchaguzi ule, kwamba watafute vile ambavyo wanaweza fanya voter suppression, watu wakatae kupiga kura ili masanduku zijazwe, ili mwishowe waseme kwamba yule mtu wa UDA ameshinda. Kila mtu anajua wale watu wameenda mahali pale wamefanya campaign, they know the ground. Hata jana mkiangalia the final day, makofia zote za UDA zimewekwa katika mabarabara zinatupwa, na ni watu wametoka kwa mkutano ya UDA, walikuwa wakizungumziwa na Oscar Sudi, wamezungumziwa na Gikaria ambaye anasemekana alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa kwa ile rally ambayo ilikuwa pale katika Ol Kalou ya UDA, na anasema alikuwa mgonjwa. Hii yote ni impunity, na tunaona kwamba watu wana Ol Kalou, please, watu wa Ol Kalou, tunataka siku ya tarehe 17 magazeti yote katika taifa la Kenya yaandikwe ya kwamba Ruto, Kuruto, Buruguto, Ol Kalou, ama tuweze kuandika pia kwa Kiswahili ya kwamba Ruto aonja pilipili Ol Kalou, because we know the people of Nyandarua, they are heroes. 2021 wakati ambapo kulikuwa na uchaguzi wa kwanza Mount Kenya wa UDA pale Rurii Ward, walichagua mtu wa UDA, na tunajua kwamba on 16th of July mazishi, sanduku la kaburi la sahau litawekwa katika Ol Kalou ya UDA katika Mount Kenya, wakati ambapo Sami Douglas Kamau Waweru atachaguliwa na chama cha DCP akiwa ni firstborn wetu wa DCP under the leadership of His Excellency Rigathi Gachagua. Gachagua, I am just trying to say pole sana kwa yale mashambulizi umeweza kupigwa. On Kererembe ulisema vizuri sana, you have been attacked 21 times, na hiyo mateke yote umekuwa umevumilia kwa sababu ya Kenya. Na kuomba Rigathi Gachagua, Your Excellency, vumilia for another one year, na tarehe 10 mwezi wa 8 2027, under your leadership in the alternative government, we are going to deliver Kenyans from this slavery, kwa sababu katika ukuta umeandikwa mene mene tekel pereshi. Siku za William Ruto zimehesabiwa katika taifa la Kenya, na hata wanapofanya hizi opinion polls za Infotrak za fake fake ati ako na 32% approval rating in Kenya, it means also mkiangalia on other side kwamba 68% of Kenyans have rejected him, na unahitaji 50 plus 1 ili uweze kuweza kuwa president, meaning that hata wakati mna cook figures with these opinion polls, it also shows that kwamba hata Wakenya wamechoka nawe. Kenya hatutaki kwenda katika Haiti. When you see your friend, your best friend, your ally anaitwa Mohamed Dagalo kule katika Southern Sudan ameshtakiwa na amehukumiwa kifo pamoja na 15 wengine. You as a president, you must change your style of leadership in Kenya. Na wale wanakuja katika Nakuru County kuinterfere na uchaguzi, tunaomba pia muweze kuacha watu wa Nakuru wajiamulie mambo yao. Watu wanatoka kule katika maeneo ya Kapsaret wanakuja hapa, wengine wanataka kutuwekea governor, wanataka kutuwekea senator, wanataka kutuwekea wabunge, wanataka kutuchagulia viongozi wetu. Allow people to exercise their right. Na IEBC, tafadhali IEBC, Ethekon, this is a test for you for 2027. If you fail to contain violence and voters bribery and rigging in Ol Kalou, even 2027 itaonyeshana kwamba you cannot manage. If you cannot manage a single by-election and member of parliament election, what will you manage as a general election ya 290 constituencies? Kwa hivyo tunaomba kwamba Ethekon uhakikishe wale macommissioners wako wamekuwa distributed kila mahali katika Ol Kalou in the five wards, wadistributiwe everywhere, na tunaomba international observers muwe mahali pale. Law Society of Kenya chairman Kanjama pamoja na wale ambao ni mawakili international, naomba mfike mahali pale ili muhakikishe kwamba yale mambo yalifanyika katika Mbeere North yasije yakarudiwa katika eneo la Ol Kalou, because we know that the 70,000 plus watu Ol Kalou voters, they are ready to vote for their MP, lakini na kwamba the state has unleashed mambo mabaya sana ambayo imekuwa ikionekana for the last few months. Inamaanisha kwamba on the last day, if they can unleash the same terror on the people of Ol Kalou, then the truth about the election results will not be what people are expecting. But we are expecting for the best. Just praying for our president. We need peace in our country, even as we head towards 2027. Asante.